A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika msururu wa vipindi vyetu, tunaangalia mada ya maadili, akhlaq, maadili mema, tabia njema. Jina langu ni Hassan Roki, nikusihi uandamane nami katika msururu huu wa vipindi vyetu hivi hadi tamati inshallah wa kipindi chetu hiki cha siku ya leo, ili angalau tuweze kufaidika pamoja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesisitiza umuhimu wa kukumbushana katika mambo ya ibada, katika mambo ya kidini, na hii ni kwa mwongozo wa Kiislamu, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha kwa kukumbusha kuna wafaa waumini. Nia yetu ni kujaribu kumsaidia ndugu Muislamu kuweza kukumbuka katika wadhifa au nyadhifa zake za kidini ambazo amewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaja akatufundisha nyadhifa hizi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ni kujaribu kuondoana ile ghafla na kughafilika, kuondoana zile tongotongo zilizopo katika macho kuhusiana na mambo haya ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Tulikuwa tumezungumzia kuhusu tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye amepigiwa mfano katika Qur'ani, amesifiwa kwamba ni mbora wa wenye tabia njema, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wewe kwa hakika ni mbora wa wenye tabia njema. Na sisi kwa sababu tunamfuata Mtume Muhammad, ni lazima tufate mwelekezo wake, tuangalie alikuwa anafanya nini, sira yake ilikuwa vipi, tuisome historia vizuri, tuisome historia kwa kutafuta ibra, kwa kuichambua, si kuisoma tu hivi kama tunavyosoma storybook, lakini tuisome kwa kutaka kupata ibra katika historia ya Mtume Muhammad. Kuna kitu kinachoitwa historia, kuna kitu kinachoitwa sira. Historia ni kitu ambacho kinatoa tu matukio, ni ripoti ya matukio. Mtume alizaliwa lini, wapi, baba yake ni nani, mama yake ni nani, alikuwa na umri wa miaka mingapi alipopata utume, alifariki wapi, alifanya nini akiwa na umri wa miaka mingapi, alikwenda Madina lini, kipi kilitokea lini. Lakini sasa kunapokuja sira, tunaangalia maisha ya mtukufu huyu Mtume Muhammad, tunaangalia maisha ya mtu kwa mazingatio kwamba maisha yake haya sisi tunataka tupate darsa, tupate mafunzo kutokana na maisha haya. Ndio maana katika vipindi vyetu hivi, kipindi hasa kimewekwa kwa ajili ya kuiangalia sira ya Mtume katika kumsaidia ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu kujaribu kujipanga kimaisha, kuangalia Mtume Muhammad aliishi vipi na ahli beiti wake waliishi vipi, na sisi tunafaa kuwaiga kwa misingi gani katika maisha yao haya. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufik, atujalie tuwe tumeishi maisha ya Mtume Muhammad katika ziaratul Ashura. Asema, Allahumma ja'al mahyaya mahya Muhammadin wa ali Muhammad wa mamati mamata Muhammadin wa ali Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu, yajalie maisha yangu, uhai wangu ninavyoishi hapa duniani niwe ni kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali zake watukufu, wa mamati mamata Muhammadin wa ali Muhammad, na kifo changu kiwe ni kifo cha Muhammad na ali zake Muhammad. Yani tuishi katika maisha yaliyo na saada, maisha ambayo yamejaa fanaka, maisha ambayo yanalengwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yani hawa ni watukufu ambao kila walichokuwa kukifanya ni kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wafanyi kitu kingine chochote wala hawatafuti jingine lolote. Hivyo maisha yao yalikuwa hivi, alafu kufa kwao na vifo vyao vikawa ni katika njia iliyonyoka, yani walikufa wakiwa wamepata saada, wakiwa hawana uchafu wote wa ukafiri au wa ushirikina. Na hivi ndivyo tunavyoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha haya. Kwa hiyo maadili ya watukufu hawa tunayasoma katika sera zao, tuweze kupata ibra, tuweze kupata mafunzo ya ni vipi sisi tunaweza kufanya maisha yetu yakawa ni yenye fanaka katika dunia hii. Katika maisha ya mwanadamu ni lazima awe mwangalifu kuhakikisha kwamba amewaiga hawa watukufu.
Tumesema kwamba mwongozo wetu sisi ni Qur'ani na watukufu hawa 14 ambao ni Mtume Muhammad, Bibi Fatima Zahra, Imam Ali na maimamu wengine wanaotokana na kizazi cha Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Hivyo mpendwa mtazamaji, tujizatiti sana sisi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hii njia iliyonyoka, atujalie maisha haya aliyokuwa akiishi mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama kuisoma akhlaq ama mafunzo haya akhlaq, elimu ya akhlaq ina faida gani katika maisha ya mwanadamu? Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, akamleta katika hii dunia, akampangia mpango, barnamaj, akamwekea mikakati ya maisha yake haya kwa malengo ya kwamba apate saada na ufanisi wa milele. Sasa ilmu akhlaq inatusaidia kufanya nini? Moja katika faida na umuhimu wa kuisoma ilmu al-akhlaq ni kujaribu kupata mafunzo ya hawa watukufu waliishi vipi. Na katika faida ambazo tunazipata ni kuona kwamba kupitia kwa hii akhlaq Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuifanya da'wa yake na akaweza kufanya kazi yake vizuri kwa ufanisi. Miaka 23 akaweza kufanya mabadiliko na mapinduzi katika jamii ambayo ilikuwa ni jamii iliyooza. Angalia Makureshi walikuwa wanaishi vipi. Angalia jamii zilizokuwa zimezunguka bara Arabu walikuwa wakiishi vipi. Angalia baada ya kuja kwa Uislamu, wewe katika jamii yako ya leo ni mambo gani yamebadilika ambayo yalikuwa ni maovu katika zama zile ambazo Uislamu ulikuwa haujafika katika jamii zetu hizi. Zungumza kuhusu mavazi mabaya, zungumza kuhusu kutoheshimiana, zungumza kuhusu mauaji, zungumza kuhusu uporaji, zungumza kuhusu haki za wanawake kutozingatiwa, zungumza kuhusu watoto kutojulikana kuwa wana haki wala nini. Mtume Muhammad amekuja akafanikiwa kuyatekeleza mambo yake na kufanya mapinduzi na mageuzi katika nyanja nyingi sana za maisha. Alipokuwa mtoto wa kike akizaliwa anazikwa, Mtume Muhammad alikuja akabadilisha, akawapa heshima na hadhi wanawake, na mtoto wa kike akawa na hadhi. Na hii alianza kuionyesha. Ndipo hapa tunapokuja kuzungumza kuhusu sera, tunaangalia Mtume Muhammad ameishi vipi na binti yake Fatima Zahra alayha salam, amemlea vipi Fatima Zahra alayha salam. Ameenda kinyume kabisa na itikadi za Waarabu za mazile za kwamba mtoto wa kike akizaliwa ni aibu kwenye familia, na walikuwa wakiwazika wakiwa hai. Lakini Mtume amekuja akalibadilisha na akampa hadhi, akasema Fatimatu bid'atun minni, Fatima ni pande la nyama yangu. Mtoto wa kike huyu hajalisema lolote hili kwa mtoto mwingine wa kiume, pamoja na kwamba alikuwa na watoto wa kiume, hata kama walikuwa hawakuweza kuishi maisha marefu katika ulimwengu huu, lakini tunamuona Mtume Muhammad anavyomtukuza Bibi Fatima Zahra alayha salam, anavyomwenzi Bibi Fatima Zahra alayha salam, ni tofauti na vile ambavyo sisi tungeweza kufikiria Mwarabu anaweza akafanya. Angalia alivyoishi na Bibi Khadija alayha salam, ambaye ni mama yake Fatima, ihtiram na heshima aliyokuwa akimpa. Angalia na jamii yako yale mambo ambayo yapo ya kitamaduni ya vipi mwanamume anaamiliana na mwanamke. Utapata ni wachache sana wanaompatia hadhi mwanamke, bali mwanamke anakuwa ni katika daraja ya chini. Lakini Mtume Muhammad amekuja akafanya nini? Amekuja akaikuza daraja ya mwanamke. Baada hata ya kuondoka kwa Bibi Khadija, Mtume alikuwa akikumbuka Bibi Khadija, na alikuwa kila akifanya qurban pale nyumbani, akichinja nyama, yeye huchukua zile sehemu nzuri nzuri zaidi akazipeleka kwa Bibi Khadija au kwa familia ya Bibi Khadija, akisema kwamba hizi zipelekeni kwa Khadija, akimwenzi mwanamke, akimpa kipaumbele. Yeye mwenyewe anabaki na kidogo, lakini nyingi zinakwenda kwa mkewe. Na ndivyo alivyokuwa akiishi na wakewe waliobaki katika ulimwengu huu wakiishi na Mtume Muhammad. Tuangalie maisha yake yeye na wakewe, alikuwa akiishi vipi na alikuwa akielimiliana nao katika mazingira gani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye anajua kwamba kazi yake kama si kwa maadili basi haiwezi. Muislamu, mmoja katika faida tunazozipata katika kuisoma elimu ya akhlaqi ni kwamba tutakapojipamba na tabia nzuri za kiakhlaqi na sifa njema za kiakhlaqi na tukajisafisha na zile sifa mbaya za kiakhlaqi, basi utaona kwamba sisi katika mambo yetu tunaweza tukafanikiwa. Sisi kama Ahlul Bait alayhi salam, shekhe wetu Sheikh Abdullah Nasir anatuhusia akisema kwamba katika mazingira haya ya akhlaki, akisema ishi utakavyoishi kwa akhlaki nzuri, lakini ukija ukisikia watu washaanza kusema kwamba yule bwana ni mzuri, tatizo tu kwamba yeye ni Shia, ujue wewe umefaulu katika mujtama. Yaani wewe shida yako tu kwamba wewe ni Shia Ahlul Bait, lakini mambo mengine yote wao wamekukubali. Hii ni kutokana na akhlaq. Shekhe wetu huyu mzee wetu anatuhusia katika hili kwamba mtu ahakikishe kwamba ameishi maisha mazuri. Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam anasema ishi na watu, changanyana na watu katika mchanganyiko wa kwamba lau ukiwa nao watakuwa wanafurahia, watacheka, watapata bashasha kwa sababu wewe unaishi katika ulimwengu, na utakapoondoka duniani hapa watakukosa, watakutamani, watakulilia, watakutaja. Ishi na watu katika hali hii. Hizi ndizo akhlaq za Kiislamu. Imam Ali anasema ishi na watu kiasi kwamba ukiwa unao wanakuwa wao wanakuona kama ni chanzo cha faraja kwao, na utakapoondoka wanakuwa ni wenye kulilia. Faida ya kuishi na kujipamba na sifa za kiakhlaki ni kwamba kazi zetu tunazozifanya katika jamii zinakuwa zina athari zaidi katika jamii, zinakuwa zinakubalika vizuri zaidi. Waila mtu ambaye amejisifu kwa mfano kwa sifa ya wizi, sifa ya mkono, yani anapopita yeye watu wanakuwa wako chonjo, kwa sababu mahali popote pana kuku watapotea, wakati wote hapo pana kijiko kitapotea. Yani kuna watu wamefikia kiwango kwamba imekuwa ni malaka wizi, yani mkono mrefu wizi imekuwa ni malaka kwao, yani amezoea kuiba mpaka kijiko cha kulia chakula hiki pia mtu anakuja na kuwa anaiba kijiko, yani amezoea yani. Sasa mtu kama huyu anapoishi katika mujtama anajulikana kwa sifa hii ya wizi. Unasikia kila mmoja analia, fulani amepita hapa, hebu angalieni kuna mbuzi amebakia salama, hebu angalieni kuna TV imebakia salama, ile taa ya nje pale vipi imebakia salama, ile solar panel tuliweka kule juu, amepita fulani hapa, hana amani. Mtu kama huyu wazazi wake hawana heshima katika mujtama. Kila akipita ambiwa baba yake yule kijana mwizi yule, ambiwa mama yake yule kijana mwizi, ambiwa wale ni ndugu zake yule kijana mwizi. Lakini anapojipamba mtu na sifa ya ukarimu, sifa ya upole, sifa ya kuheshimu mali za watu, sifa ya kuheshimu matukufu ya watu, huyu mtu anakuwa ni mwenye kupendwa na watu hupiga mfano, ah, mwana fulani bwana alivyo, watu wanampigia mfano, kuweni kama mtoto wa fulani. Watu wanaambia kwa nini hamui kama fulani? Mnamuona kazi yake iko vipi? Hakosi swala yule kijana, tabia yake ni nzuri, hampiti mtu ila amemsalimia au amemsalimu. Ili kuna watu utawakuta kwamba hata salamu kwao ni kama ni haramu, hawajali. Hivi sivyo kuishi na watu. Moja katika vitu vinavyokupa fanaka ya kuweza kuingiliana na mujtama, ya kuweza kuingiliana na jamii na kuleta mapinduzi na mabadiliko ni sifa ya kujipamba na akhlaq njema, tabia njema, na kujiondoa na zile sifa za ubaya. Chukulia mtu ambaye kazi yake ni upyaro, matusi, yani kinachotoka mdomoni mwake hakuna kisafi hata kimoja, hakuna kisafi. Lau vitabadilika viwe ni vitu vya kimada, ni chakula kikawekwa chini, hata kuku hawezi akadona, kwa sababu huyu mtu ni mpyaro, maneno ni machafu, kila akizungumza ni matusi, kila akizungumza ni kebehi, kila akizungumza ni maneno ambayo hayawezi hata kuandikika. Huyu mtu hawezi akafanikiwa katika maisha. Kwanza anaivunja heshima yake, hawezi akaaminika, hawezi akachukuliwa kwamba ni mtu wa maana katika mujtama. Kila mmoja akizungumza anasema, ah, yule bwana tabia yake ni upyaro, tabia yake ni matusi. Hii ni lazima tujifunze sisi kwamba tujiepushe na tabia kama hizi. Uislamu hautaki tabia hizi, kwa sababu lao wewe utamtukana mwenzako ni kwamba umeivunja heshima yake, na kwa kuvunja heshima yake unajivunjia wewe mwenyewe pia heshima yako, kwa sababu hujui yeye atarudisha nini, hujui atarudisha tusi la aina gani. Labda wewe umemtukana yeye peke yake, yeye akirudisha anarudisha tusi kutukana wewe na wazazi wako na ndugu zako na mtume wako na Mwenyezi Mungu wako na Qur'ani yako na kila kitu chako. Hivi visingetokea kama wewe ungekuwa unafanya mawasiliano au mahusiano na watu kwa heshima, kwa adabu na tabia njema. Kwa nini akutukane mtu wakati wewe hujamtukana?
Kwa nini mtu afikirie kwanza kukosea adabu wakati wewe ni mtu ambaye unaheshimika katika jamii? Kwa hiyo unapotaka kufaulu ndugu yangu, ni lazima tujipambe kwa sifa njema hizi za kiakhlaq. Ukitaka kufaulu ndugu yako Muislamu, ni lazima ujipambe kwa sifa njema za kiakhlaq. Ujipambe kwa ukarimu, ujipambe kwa upole, ujipambe kwa heshima na adabu kwa watu wazima, ujipambe kwa huruma kwa watoto wadogo. Kuna watu ambao wanapokuwa wanaishi, watu wanapata dhiki, watu wanapata dhiki, hawana furaha maadamu huyu mtu anaishi. Ima ni mwizi, ima ni mpyaro, ima hana huruma, ni mtu wa kupenda mkono mwepesi, anapiga piga watu ovyo ovyo, watu walio dhaifu kwake anakuwa anapiga piga. Aslana akuja mtu anakuwa na tabia hata ya kumpiga mkewe. Huyu ni mtu ambaye hana fanaka katika maisha yake. Kwa nini wewe umpige mkeo? Kwa nini wewe umfanyie tabia mbaya mkeo? Ayatullah Hassan Zade Amuli ana maneno yake maarufu, anasema kwamba wanaume hamna haki ya kuwakosea adabu na kuwa wajeuri kwa wake wenu, hamna ruhusa. Yani yeye ameharamisha hii, hamna ruhusa. Yani ni nani anayekupatia ruhusa kwamba binti ya watu umeenda ukamchukua kwao ukamleta kwako, ametoka kwenye kumtegemea baba yake, amekuja kukuegemea wewe, amepata mahali pa kuweka kichwa chake panapokuwa pana mazito, lakini wewe huyu binti ya mtu ni matusi, ni kebehi, ni madharau, ni maneno machafu, yani hana amani wewe maadamu unaishi katika ulimwengu huu. Sasa kwa nini ulienda ukamchukua mtoto wa watu huyu? Kwa hiyo ndugu Muislamu, unapotaka fanaka katika maisha yako ni lazima uhakikishe kwamba unajipamba kwa sifa njema za kiakhlaki ili tuweze kuishi kama Mtume Muhammad. Tukitaka kweli tuishi mahya Muhammadin wa ali Muhammad, ni lazima tukubali kuchukua zile sifa za kiakhlaki alizokuwa nazo ili tuweze kuishi mahya Muhammadin wa ali Muhammad na tufe ile mamat Muhammadin wa ali Muhammad. Tuombeane dua, mpendwa mtazamaji, kwa kuwa tunahitajiana, na mimi nazitanguliza dua zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yako ewe mpendwa Muislamu mtazamaji, nawe usinisahau katika dua zako, kwa kuwa zinaweza zikawa ni zenye msaada, kwa hakika ni zenye msaada na zenye kuhitajika. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.